Mimi Abdulkarim Hamisi Mruma, baada ya kuteuliwa na Rais tarehe 29 Machi 2017 kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyoko kwenye mchanga wenye madini ulioko ndani ya makontena yaliyozuiliwa na serikali katika sehemu mbalimbali hapa nchini, ninaapa kwamba nitatekeleza wajibu wangu na majukumu yangu yote kama mjumbe wa kamati kwa uaminifu na kwa ukamilifu kwa uwezo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ninyi wanane mnaliwakilisha taifa hili katika vita ambayo tumeianzisha ya kiuchumi kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wa Watanzania haupotei kwa mikononi mwa watu wanaotuibia. Ninyi ni scientific team, nitaleta timu ya wanasheria na wachumi ambayo ninyi mkiwa mnaendelea na kufanya hizi analysis, nao wataanza kuangalia impact za sheria na impact za uchumi na losses ambazo tumekuwa tukizipata. Tunataka ili tujiridhishe, hatumtafuti mchawi, lakini tunataka tujue kama tunaibiwa, tumeibiwa kiasi gani, kama hatuibiwi, hatujaibiwa kiasi gani. Tumeona kwa sababu ya sensitivity ya kazi hii, kwanza lazima muwape, ili muwape mbele ya mioyo yenu na mbele ya Mungu wenu kwamba mnakwenda kufanya kazi hii kwa niaba ya Watanzania. Na mnafahamu mnapokwenda kudili na swala kubwa kama hili, watakuja watu wengine hata wakutaka kuwatempa. Kachukueni sample mahali popote mtakapoona hapa mnataka kuchukua sample, kabomoeni container lolote mtakaloona kwamba mnataka kuanalyze. Information mtakazozifanyia kazi msizitoe kwa mtu yoyote, msicommunicate na mtu yoyote. Mtacommunicate siku mtakaponiletea ripoti ya mwisho. Pasitokee mtu yoyote wa kuwakwamisha. Kwa hiyo niombe vyombo vya dola, yoyote atakayejaribu kuwakwamisha hawa akwame yeye haraka. Hawa wakafanye mahali popote. This is a war, na war huwa hakuna compromise. We are supposed to do this ili tuhakikishe mali za Watanzania zinakuwa secured na tunajua the value for what we produce.